Doko geno maya dola. To ini doko geno maya dola. To ini doko geno maya dola. Wacha to ini doko geno maya dola. Wacha to ini doko geno maya dola. Walia to ini doko geno maya dola. Walia to ini doko geno maya dola. Walia to ini doko geno maya dola. Odoko geno maya dola liae. Yesu doko geno. Nina doko geno. Erokamano. Hosana doko geno. Yesu doko geno. Sandwa chalo dhano yae. Sandwa chalo dhano. Wedia. Aluongi ni Kingi Baba. Aluongi ni Kingi Baba. Aluongi ni Kingi Madalawa. Aluongi ni Kingi Madalawa. Yeah. Aluongi ni Kingi Mosiep Wuoda. Aluongi ni Kingi Jowetena.
Juu kila mmoja.
In
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Baba, asante kwa mamlaka na nguvu na uwezo ulio nao.
Asante Bwana.
Mfalme amani uinuliwe, maana wewe ni Mungu.
Yes.
Tenda mema na makuu, Roho wa Bwana. Baba, wacha ijulikane wewe ni Mungu. Wacha ijulikane unatosha na unafaa. Wacha ijulikane ya kwamba unainua. Asante Bwana kwa kipindi hiki cha kuabudu na kusifu. Uinuliwe milele Mfalme. Baba, tunakuomba uzidi kuchukua usukani. Tenda mema na makuu Yesu. Kumbuka kila mmoja Jehova, asije akakwama Yesu, maana wewe ni Mungu mtetezi. Uinuliwe Baba, utukuzwe milele, utukuzwe Roho wa Bwana, utukuzwe Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Baba, utukuzwe Yesu, utukuzwe Jehova Shama, utukuzwe Mungu wetu. Bwana, utukuzwe siku ya leo. Si wote Bwana tuko mahali hapa, tunaweka kila kitu mikononi mwako. Maisha yetu tunakabidhi mikononi mwako, mipango zetu tunakabidhi mikononi mwako. Mfalme amani ni wewe tu Baba. Roho wa Mungu ni wewe tu. Ebeneza ni wewe tu. Ebeneza ni wewe tu. Ninaalika uwepo na nguvu zako, ninaalika mamlaka na utukufu wako. Uonekane Bwana wa mabwana na utakase kila mmoja. Baba, ninaomba Yesu, utoe kila misingi mbaya, kila maroho zote mbaya toa, kila madhabahu ya ukoo toa, misingi ya jamii toa, na ijulikane wewe ni Mungu. Wacha ijulikane ya kwamba unatosha, wacha ijulikane ya kwamba unafaa, ijulikane ya kwamba unainua. Baba, utuinue, ututakaze Bwana, uinuliwe Yesu. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kiti kwa uwepo wa Bwana. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Pata nafasi ya kuketi kwa uwepo wa Bwana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We thank you, Lord. Asante Bwana. Asante Ebeneza. Asante Roho wa Mungu. Asante Komanda wa Vita. Asante Mfalme Amani. Asante Jehova. Wewe ni Mungu wa uwezekano. Wewe ni Mungu wa ushindi. Wewe ndiye Bwana wa mabwana. Uinuliwe Bwana. Utukuzwe Yesu. Utukuzwe Jehova. Thank you, Jehova. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Wewe ni mtetezi Bwana. In the name of Jesus. Pigie Yesu makofi. Tunamtukuza Jehova kwa mamlaka na nguvu aliyo nayo. Amen. Nataka kila mmoja aketi atulie na usalimie mwenye ako karibu na wewe. Umwambie karibu sana. Mwambie karibu kwa ibada. Mwambie karibu kwa ibada. Amen. Salimia yule wa left. Nione kama unajua mtu wa left. Salimia yule hapo on your left side. Hallelujah. Salimia yeye vizuri na ushike mkono Usiwache. Alafu angalie tu kwa macho kabisa vizuri, na usiangalie kando, angalia tu macho yake direct vizuri kabisa, kwa macho tu direct. Umemwona? Umemwona? Huyo ni wa left ama wa right? Asalimia yule wa right, na umwangalie tu kwa uso kabisa. Haleluya. Anaangalia chini, anaangalia chini, anakuangalia na ana smile ama amekasirika. Haleluya. Asalimie yule ambaye ako mbele yako na umwangalie kwa uso. Unampa tabasamu kidogo, unampa smile kidogo, alafu yule ambaye ako nyuma. Haleluya. Then pigie Yesu makofi. Apewe sifa Yesu. Mungu wetu ni mwema, ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, ni Mungu wa uwezekano. Anatupenda, anatujali na anatuhifadhi. Amen. So nataka watu wawili ama watatu wale wako na ushuhuda. Ukiwa na ushuhuda kuja kwa jina la Yesu, ili tuendelee na mamlaka ya Kristo. In the name of Jesus. Karibu. Karibu. Thank you. Thank you. Wape microphone haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nimeshukuru Mungu asubuhi wa leo. Vile niliingia hapa, niliingia kama nasikia vibaya.
Yes.
Vile nilikuwa nakaa nasimama nasikia tu nataka nitapike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na vile pasta alitoka huko akaanza kucheza hapa, pia mimi nikaanza kucheza. Nimeona kama hiyo kitu ametoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni furaha kwangu. Hiyo ni furaha mno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena kitu ambacho nashukuru sana, msichana wangu namba 2 asa tafuta kazi mwaka 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa alichoka na kuja Butula, sasa kwa anafanya tu kazi huko Nairobi Thika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tarehe 25 mwezi wa 5 hapa vile pastor kwa anaomba madhabahu, na nilikuwa tuna pesa ya fungu la 10 nikaweka ndani ya bahasa. Sasa naona kama moyo wangu anajidunda dunda tu, moyo anajidunda, chukua tu, utaomba Mungu msamaha. Nikachukua 50 nikakuja nayo kwa madhabahu. Vile nilitoka hapo Wednesday nikaenda Buhalari kuhubiri huko. Vile nilifika huko nikahubiri, niko karibu kumaliza, akaniuliza, Rose uko wapi? Au geti umefunga? Nikasema aje niko Buhalari na hubiri pande huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia basi enda tu Bumala nitakupata huko. Alafu nikaenda nikamkuta, akanieleza nilienda Butula, nilipita tu through, sikuingia Bumala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni watu ambao wamechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni furaha kuu, lakini asa kimbia hata sasa hii bado ako Thika, ako njiani atakuja. Aliripoti Buhalari, aliripoti Bumtir tarehe 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nilikuwa na mtoto wake hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni neema kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwezi wa 4 vile tuliingia kwa meza ya Bwana, nilishangaa. Ukisikia maombi iko, wacha kuchelewa. Kuja hata kama uko mgonjwa. Kumbe mimi nakuja niko mgonjwa hapa na msichana wangu pia ni mgonjwa Thika. Anapelekwa operation. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijajua pepo amekataa anieleze. Mpaka akapasuliwa tena akapewa damu kama Na huyo mtoto kwa nini hakukueleza? Nikasema hata baba mimi sijui. Kumbe ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliota dada yangu ati amelala kando yake, kumbe aliotanga kama ako leba. Sasa huyo kwa anataka kumuua. Na bahati nzuri tulikuwa hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshukuru sana tena, niko na furaha. Niko na furaha kwa moyo wangu kwa hizo makuu ambayo Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hayo tu kwa majina, naitwa Rosemary Otieno, nimempenda Yesu kama mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Basi Yesu apaki. Abende kachungo kata goni Jehova Nyasaye erokamano. Nyasaye ma jalocho molocho e dalana. Sama nabiro ka an gi liel, wuoyi nene komako e die dalana, ok nanyal kata nyalo.
Wakati nilikuwa na matanga ambayo ilikuwa kwangu, singejiweza, na kwa neema ya Mungu,
To kuom ng'wono mar Jehova Nyasaye, Nyasaye nolochona naiko wuoyi.
Mungu alitengeneza nikamzika kijana.
Kendo chako lochona aneno ka wuoyi ngima.
Alinishikia mwana kijana hiyo mzima.
Koro kata ka sani kowuok to ong'e ni dala nitiere.
Hata sasa hivi akitoka nimejua niko.
To mecha nolal ga ma kata kama odhiye ok ang'eyo.
Alipotea mahali alienda sijui.
Machako oma oma nyaka oduogo e dala.
Akaleta tu anarudisha nyumbani.
Koro duto modong' ang'e ni Jehova biro tieko.
Yote ambayo bado Mungu atamaliza.
Kuom Nyasaye jalocho.
Mungu ni mshindi.
Obiro loyo kata Nyasaye gi ndaga momadho no.
Atashinda hata bangi na pombe ambayo anakunywa.
Ang'e ni biro rumo e nying Yesu ja Nazareth.
Kwa sababu ya damu ya Yesu Nazareti.
Kendo biro yudo warruok.
Atapata wokovu.
Mondo Nyasaye mondo omi duong'.
Mungu apewe utukufu.
Kuom Nyasaye maber.
Mungu mkuu.
Aonge mar acham kata chwich.
Sina ya kulia kushoto.
Mana Yesu kende ema lamo.
Yesu ndio naomba.
Ema ng'e ni biro loyo duto.
Ndio atashinda yote.
Duto kuom duto biro lore e Yesu.
Yote kwa yote atashinda.
Aonge gik mang'eny ma dang' awach.
Sina mengi ya kunena.
Nyinga iluongo Dorina Awino.
Naitwa Brenda Wino.
Anyasega Mugambe.
Mimi ni binti Seka Ugambi.
Adak se Ukwala.
Naishi Ukwala.
Iluonga ga Nyajo Ukwala.
Naita binti wa Ukwala.
To andiko dak Kamrembo Udira.
Naishi pale Kamrembo.
Ajaodo Ur Kandere Ayaya.
Ni kijana endelea yala.
Nyasach kwe mondo ogwedhu.
Mungu amani wabariki.
Paska Nyasaye mondo ogwedhi.
Mchungaji, Mungu akubariki.
Nyasaye omedi ndalo mang'eny.
Mungu akizidishe miaka mingi kwa miujiza mtenda kwangu.
Kuom hono mitimo e dalana. Agoni Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Ang'e Nyasaye pod biro locho.
Najua Mungu bado atanishindania.
Obiro loyo mokalo kanyo.
Atashinda zaidi ya hapo.
Mondo mi Yesu duong'.
Ili mpe jina la Yesu tukufu.
Kuom en Nyasaye malochonaga.
Ni Mungu ambaye ananishindania.
Ang'e ni obiro lochona kata tek.
Atanishindia hata kama ni magumu.
Ang'e ni obiro lochona e nying Yesu ja Nazareth.
Atanishindia kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Nyasach kwe omed gwedho.
Mungu amani azidi kuwabariki. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nikisimama hapa namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Nilikuja hapa last year na nikaunganishwa na madhabahu ya PBCJ. Wakati nilikuja nilikuwa na uchungu, na hata ushuhuda wangu ya kwanza kwanza ilikuwa uchungu. Lakini sijakata tamaa, nimezidi tu kumtumainia Bwana. Nikikuja hapa nilikuwa na tatizo, wacha tu nizidi kumkumbusha Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Nilikuwa na tatizo, wenye walikuwa hapa wanaweza fahamu. Sidhani kama nitarudia, acha tu niendelee na ushuhuda wa leo. Wiki mbili nyuma, Jumapili mbili zilizopita, wakati tulikuja hapa kwa maombi, pastor akaomba akasema, leo ukimtumainia Mungu hautapita katika ile mlango, utapita na baraka, hautatoka bure. Ukweli, kutokana na hali yangu ya kiafya, hapo nyuma nilikuwa mnyonge, lakini huwa nazidi tu kuja maombi. Hiyo siku nilikuwa mgonjwa sana, na wakati nilitoka nje nikafika pale, ilikuwa kama pasta anamalizia ibada. Nilikuwa tu na shilingi 50 kwa mkono. Nikasema, Mungu, sina hata fare. Na nasikia wakisema kwamba wanataka pesa ya kuchangisha kujenga kanisa. Nikachukua hiyo pesa shilingi 50 nikasalimia nayo pasta. Wakati maombi iliisha, nikienda nyumbani, kabla sijafika kuangalia simu nikapata 7 missed call. Mungu alinitendea kupitia kwa shilingi tu 50. Mume wangu ambaye tuliachana 2019 alinipigia simu nikiwa njiani, akaniambia nimerudi nyumbani, uko wapi? Sikuamini, lakini akasema kwamba nichukue boda nirudi hadi kwao.
Pia mimi nikafanya hivyo. Ukweli nilimpata na alikuja na mtoto ambaye alichukua kwangu, mtoto wa mwaka 1 na miezi 5. Saa yako anaelekea miaka 7, imebaki tu miezi 2. Nilimshukuru Mungu kabisa. Na hiyo siku pia nikapata simu kwamba kuna watu wanafaa kujiunga na college. Tukaambiwa tuende tukutane resort kesho iliyofuata. Sikujua kwamba wananitia nini, lakini nilisema wacha niende nikaone. Niliweza kuchukuliwa mmoja wao ambao wataanza Septemba. Na hata kiafya yangu naona tu nikiendelea poa. Namshukuru Mungu sana sana, maana hata huyo mume wangu alikuja tukaenda kwao na akaenda kwetu akaonana na wazazi, ndio akaenda hiyo jioni. Sasa hii niko free, naweza enda hata huko kwa naenda natembea huko narudi. Alisema atarudi kunichukua kirasmi. Ni hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nami pia nikisimama asubuhi ya leo hapa namshukuru Mungu. Amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yangu. Amenitetea zaidi wakati nimekuwa mjamzito. Wakati nimekuwa mjamzito mawiki 3 iliyopita, nilianza kugonjeka, nikasikia uchungu kama nataka kuzaa. Nikakaa kwa nyumba, nikavumilia tu, ikakuja ikazidi. Nikatolewa kwa nyumba, nikapelekwa Brilliant. Wakati nilipelekwa Brilliant, nikawekwa kwa kitanda. Daktari akakuja akanipima, akasema njia za mtoto bado, na ninasikia uchungu na siwezi amka. Nikakuja nikatolewa hapo, nikapelekwa Busia. Nimekuwa Busia mawiki zilizopita hizo zote, nimekuwa wiki moja Busia. Nikakuja nikalemewa, nikakumbuka namba ya pasta, nikapigia pasta, nikamwambia niko Busia lakini nimelemewa. Pasta aliniweka kwa maombi. Nakumbuka ilikuwa Tuesday kitu saa 7. Nikaambia pasta, nimepelekwa Busia lakini nimezidiwa na njia za mtoto wananiambia bado, na nasikia uchungu na siwezi tembea, siwezi kula, niko tu kwa kitanda. Pasta aliniombea hiyo Tuesday, akaniambia shika tumbo, nikashika tumbo, akaniombea. Aliponiombea nikakaa, nikakaa, ilipofika Wednesday asubuhi. Sasa hiyo Wednesday asubuhi sikuweza hata kutembea, miguu zimefura, macho kila mahali, ninaumia kila mahali, nasikia uchungu ya kujifungua, lakini siwezi nikajifungua. Nikipelekwa kwa leba huko kupimwa, naambiwa tu njia bado, hadi nikaambiwa kesho Wednesday naenda operation. Nikaanza kulia, nikasema nishafanyiwa operation mara ya kwanza, tena narudia operation mara ya pili. Niliomba Mungu, nikaomba Mungu na Mungu akasikia kilio changu. Ilipofika hiyo Wednesday kitu saa 11, nikasikia sasa uchungu imezidi, uchungu imezidi zaidi. Nilipoenda huko kwa leba nikajifungua. Nilipojifungua nikasikia daktari wakiniambia tumejifungua mama, lakini huyu mtoto wako hayuko kwa hali nzuri. Wakakimbiza mtoto wakapeleka huko kwa CS. Walipompeleka karibu dakika 10 wakanirudishia majibu ati mtoto wako ameaga. Nilizidi tu kushukuru Mungu kwa hiyo hali ambayo nilikuwa napitia. Nashukuru Pastor kwa maombi yako ambayo uliniweka ndani wakati nilikuwa mgumu. Nashukuru pia Pastor Kevin kwa kufika nyumbani kwangu kunisaidia kusindikiza mtoto. Ni hayo tu, kwa majina naitwa Pauline Odanya.
Yes, kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Fredrick Oduor, natoka Migingo. Sasa nilikuwa na shida fulani na dada yangu anaishi huko Ugunja. Dada yangu ameishi Ugunja zaidi ya miaka 10 saa hii. Ako na mume wake, amezaa na yeye watoto 4.
But kuanzia 2019 maneno imetokea kuwa dada yangu kuwa anaroga, anapeana ile tunaita kwa Kijaluo sihoho. Sasa nilishindwa, familia yetu ni tuko watu wengi sana, lakini sijawahi sikia hiyo maneno ya soho. Sasa nilishindwa, maneno ikaenda, tukaenda mpaka kwa Assistant Chief, wakatulia kidogo, kitu kama miaka 4. Tena kuanzia 2015 ikianza tena hiyo maneno ilichemuka na ikakuwa ngumu sana, mpaka sasa imefika wakati wanasema wanataka kumkata na panga, wala sio kama sio panga, watamchoma kwa nyumba siku moja. Watu wa Ugunja, tafadhali kuwe watu wa amani. Saa hii watu wanaishi kwa amani Ugunja na huko sehemu za Singomre, watu huko wanakuwa na kichwa ingine hata sijui ni kichwa, wajui Mungu ama namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuja hapa on Sunday nikaelezea pastor, pastor akaniambia tuweke kwa maombi. But nikaomba pastor, mimi kwa roho yangu nilikuwa nataka nishike ule mwenye huwa anatoa sihoho, sababu yeye pia anaishi hapo hiyo village, na nataka kuelezea watu wa village kuwa sihoho hakuna, sababu mimi tangu nizaliwe sijaitolewa soho, na hata watoto yangu hawajaitolewa soho hata siku moja. Na tunaishi na watu wengi, hata natembeanga sokoni sijawahi pewa soho, hata nakula, hata sijawahi shika soho. Sasa pastor akaniambia, we jaribu tu vile unataka. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka niende kwa huyu mtu mwenye huwa anatoa soho, anitolee soho hiyo na nimshike na nimwaibishe na niaibishe setani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukweli pastor aliniambia, we enda na najua vizuri utatolewa hiyo soho. Nami pia nikakuwa na ujasiri. On Monday nikatoka sokoni, ilikuwa siku ya Simero, nikashuka Ugunja. Wenye wanajua Nyasango, Nyasango hapo chini, ukitoka Turangala kidogo, ukipanda mlima hiyo wa maji, kuna ka shopping center hapo inaitwa sijui Siro Sira.
Sira.
Nyasango hapo hapo anaishi hapo. Dada yangu ameoleka hapo Ulwani. Nikishuka Ugunja, nikarudi Rivers, nikashuka nikaenda mpaka sehemu za Ulwani. Nikatafuta huyu mama nikapata Nyasango. Kabla sijaenda huko nilienda kwa polisi. Tukapiga deal na polisi, polisi akaniambia lazima tuende huko. Na ukiamini utashika yeye, tutashika yeye. Nikamwambia polisi tutashika yeye. Na ninaamini tutashika yeye. Sasa nilikuwa tu mzima, nikamwambia polisi mimi sina hata homa, hata malaria ndio sina. Tukaenda na polisi, nikawacha polisi stage. Na nikamwambia polisi nataka nichukue bodaboda moja ambapo ni bwana ya huyu msichana, tuende tutafute Nyasango. Tulienda tukatafuta Nyasango mpaka nikapata Nyasango. Kufika pale nilikuwa mgonjwa sasa hata siwezi kabisa. Ambapo hata siwezi kutembea, maji tu yenye pastor aliniombea hapa ndio ilikuwa inanisaidia. Nimetepa hapa niko vile simu yangu imeisha moto hata mngesikia. Sasa maji ndio inanisaidia Nyasango. Ninatafuta Nyasango hapa, wakanionyesha Nyasango nyumba yake ndio ile. Nikafika pale, kauliza Nyasango habari ya mama nzuri. Nilikuwa natafuta Nyasango. Mama mwingine anaitwa Nyasango hapa anaombanga, anaombea watu zoho, anatoa. Kaniambia umefika. Chukua hii kiti weka hapo nje. Nikachukua nikaweka nje. Ako ni mama anafanya biashara yake mzuri, anauza mahindi, anauza hizi vitu za cereal. Anafanya kazi yake vizuri. Tena amenona hata kuniliko. Sasa hii mambo ya kunyang'anya watu ni mbaya sana. Ilibidi niingie, vile alinitolea kiti nje, tulikuwa tunaongea tu vizuri. Lakini sasa vile aliingia huko ndani akaanza kuomba, akaniambia leta hiyo kiti yako ingiza ndani. Nikachukua ile kiti nikaingiza ndani. But sasa amebadilisha kuongea. Akasema ni sawa tu. Akaniambia kaa, nikakaa. Ameniambia kaa straight. Nikakaa straight kabisa. Mama aliniuma tumbo mara tatu. Hata hizo vitu aliuma bado niko nazo. Aliniuma tumbo ya kwanza akarusha chini. Saa hiyo nimefunika macho hata sioni. Ya pili akauma akarusha chini. Ya tatu akauma akarusha chini, akasema, "Hey, wewe ni mwanaume kweli." Nikamwambia sasa niko mgonjwa, nitafanyaje? Itabidi tu.
Na mwanzo aliniuliza nikuchinje na ile wembe ama nitoe. Nikamwambia hapana, usinichinje sababu mwili yangu sitaki achezee. Nikamwambia uma tu, akauma mara tatu, akanitolea hizo vitu. Baada kidogo sasa nikawa sasa nimepata nafuu. Nikamwambia mama, sasa unataka pesa ngapi? Kaniambia mimi huwa sipigi bei, itabidi tu ile kitu yenye uko nayo. Ilibidi nimwambie sasa mama, si ungepiga tu bei, sababu hata mimi nafanya biashara na nikiuliza mtu akiniuliza bei lazima nimwambie bei. Kaniambia hapana, chenye roho ya Mungu itakupea. Nikamwambia hata 200 tu nikikupea ni sawa, ni sawa. Nikamwambia sasa kwa vile sina change, acha nijaribu nitafute vile change tunaweza pata. Sasa nikajifanya hata change pesa sina, wacha tu niombe mama pesa huko anitumie nikutolea hapa pesa. Ilibidi nitoe, ni saa ile nikajifanya na amemtolea, na nikatoka nje nikapigia polisi simu, nikamwambia polisi kuja, nimeshamaliza kazi. Polisi akakuja mara hiyo hiyo. Sasa mimi nikaenda kununua pale soda kubwa, sababu si ukishatibiwa lazima sasa upate kitu. Kanunua soda kubwa Sprite, nikakunywa polepole nikingoja polisi. Kwa dakika kidogo polisi akafika. Hata kabla sijamaliza hiyo soda yangu. Ndio mama alistuka vile polisi alimwambia sasa we mama umestakiwa. Akauliza polisi, wa nimestakiwa sababu ya nini? Akamwambia mama, hizi vitu ndio unadanganya nayo watu, na kwa leo nataka uelezee watu wote huwa umewadanganya. Mama alistuka na mama alikubali huwa anadanganya watu, na nikamchukua nikampeleka mpaka police station Ugunja. Lakini sasa ikawa wanataka sijui tuende kotini, lakini nikasema hapana, mimi ni mtu nimeokoka. Heri shetani nikishashika nimeweka kuzimu, wachana naye. Ni wakamwacha huko polisi, na nikamwambia polisi, leo nimekuletea lunch kubwa. Ndio polisi akaniambia asante bwana, hii ni lunch nimepata. Kwa hivyo watu wa Ugunja nawaomba tafadhali mkuwe watu wa maombi. Sisi huku Ligingo hakuna mtu mwenye anatoa soho, hata kama iko, lakini sidhani kama atatoa tu, siwezi hata kusema. Kwa hivyo baadaye sasa huyu dada yangu akawa na utulivu, ijapokuwa bwana yake ndio sasa hataki kuelewa, sababu nilimwambia bwana yake aweke barasa, aite watu wote na aite Nyasango, aibishe Nyasango mbele ya watu. Watu wote wenye ameshanyang'anya waeleze, na watu maneno yote yenye amesha gonganisha nayo watu akili aeleze hao, na akakubali ataeleza hao, atawaambia moja kwa moja wale watu wenye ameshaibia hao pesa wote. Chenye iliniuma sana, mama mwenye alikuwa anataka kukata dada yangu alikuwa ametoka operation Siaya na amekopa tu loan ya 30,000 akajenga nayo kanyumba ingine, hata nikiona bado namuonea huruma. Alafu 1200 yenye alibaki nayo Nyasango alichukua. Huyu mama analia, sina hata chakula kwa nyumba, dada yako amenirushia soho, nitakata yeye kwa panga. Nikauliza, wewe kama umetoka operation na umebebwa kwa pikipiki, si mauzi lazima ziregee, tumbo lazima itakuuma, ungebebwa hata kwa gari tafadhali. Hakuelewa, lakini siku hiyo nilienda nikashika na Nyasango na nikampelekea hizo vitu zenye Nyasango amenitolea, na nikamwambia mimi sio mgonjwa, na polisi wakashika yeye. Huyo mama alikubali, lakini bado hajakubali sana, ijapokuwa anataka tena nirudi huko on Monday kesho, ili sasa tuaibishe setani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo tu ndio nilikuwa nataka niwaelezee kidogo. Bado tuko kwa mbio na ninajua nitashinda shetani. Asanteni.
Pigie Yesu makofi.